Mungu alipoumba mwanadamu alikusudia mwanadamu awe ni mkamilifu, akiwa na nafsi, akiwa na mwili huu, akiwa na roho. Lakini baada ya dhambi kuingia, ule utaratibu kaharibika. Sasa Mungu anatengeneza ule uzao ule ule wa mwanzo uliokuwa umeharibiwa, anarudisha tena ile nafsi na roho na mwili vio pamoja, lakini vikiwa vimebadilishwa. Na lengo la wale watakatifu kuja tena hapa duniani kwa ndani ya sekunde, na ile jambo tutakaloliona ni sisi, na hatutaona kama vile wale wanashuka, tutaonekana kama wote tunabadilika, ni kama tunatoka watu moja kama wapi duniani. Ni jambo la kufumba na kufumbua, ndani ya kupepesa macho tayari mara moja tumesanya ndani ya sekunde, na wale wameshashuka wameshabadilishwa. Lengo pia la wale kuja hapa kwa ndani ya sekunde, kama vile wanavaa mwili wao wa zamani na wanatokea duniani, kama vile ukisoma kitabu cha Mathayo sura 27.